Bongo Trendy TV.
Fresh eh? Yes bwana, huyu hapa ni Sarah mrembo ambaye amepokea kumbato kutoka kwa Diamond Platnumz, na of course watu wameona kile ambacho amekifanya. Diamond amesema kwamba huyu ni sababu ya yeye kuandika nyimbo ya Kamwambie. Bwana, unaweza ukaona vile ambavyo amependeza. Huyu ni Sarah, msikilize hapa.
Kuonyesha hapa, unatuambiaje?
Sijui chochote. Nimekuja tu kuangalia show. Ameniita. Na mara nyingi ananitaga naonaga aibu kupanda. Leo nimeona ni show love basi.
Na mara kadhaa labda kipindi hicho kabla Diamond hajawa Diamond, kweli ulikuwa unamsumbua mpaka akaamua kuimba nyimbo?
Kila mtu yeye anaongea kwa upande wake, mimi sijai kuongea. Na watu wengi wanataka niongee. Yeah.
Ile kauli ya kusema kwamba alikuwa anakuona kama Beyonce inaonekana hapa sasa hivi ni kama miaka imesogea kidogo, lakini kipindi cha nyuma ulikuwa unaita sana.
Kwani wewe ukiniangalia unanionaje?
Mashallah. Beyonce ule mchanganya Diamond.
Alhamdulillah. Beyonce aloenda age.
Beyonce alienda age ambaye amemchanganya Simba la Masimba.
Hajawahi kusema anampenda mtu mwingine zaidi yangu.
Acha basi.
Siku zote anasemaga anampenda Sarah kuliko mwanamke yoyote.
Ina maana mliwahi kuwa na mahusiano huko nyuma ya kimapenzi eh?
Tumeishi kabisa
Mmeishi kabisa. Mmeishi kwa miaka mingapi wewe na Diamond?
kama mitatu,
Miaka mitatu. Ilikuwa mwaka gani kama unaweza kukumbuka vizuri?
2000 na kama na 6 na 7 mpaka na 9.
2006, 2007, 2008, 2009. Bwana, hongera sana Beyonce aliyeenda age.
Asante.
Hebu niambie ile moment ambayo Diamond yeye mpaka anaenda kurekodi ile nyimbo, ulikuwa unafahamu?
Hiyo nyimbo inaitwa Nenda Kamwambie, alikuwa anaimba Nenda Kamwambie jinsi ninavyompenda Sarah. Alifuta kipande cha mbele.
Alifuta jina Sarah pale.
Aya, lakini ilikuwa inaimbwa hivyo. Na albamu yake yote ya kwanza nyimbo zote nafikiri aliandika kwa ajili yangu.
Ila mpaka leo bado nampenda Diamond.
Rafiki yangu. Rafiki yangu.
Sarah. Kweli jamani?
Hapana, rafiki yangu.
Simba la Masimba. Ulivyomkumbatia pale umejisikiaje?
Kuachana sio vita, sisi marafiki. Na sijawahi, yani nimetafuta muda mrefu nifanye interview, sijui nini. Mpaka mwenyewe alikuwa ananiambia unaitwa na watu. Sijawahi, mimi naibu sana.
Kabla ya hapo mlikuwa mmekutana miaka mingapi huko nyuma? Mara ya mwisho kumuona ilikuwa lini?
Mara ya mwisho alikuwa anamdate kama sio Zari. Sikumbuki ni nani, lakini kuna mtu alinipigia aliniambia mara nyingi Nasibu anaweza akakaa kimya muda mrefu na akanipigia. Akatafuta namba yangu akanipigia, akaniambia Sarah nimekumbuka sana. Njoo hata tuongee tusalimiane na nini vitu kama hivyo.
Okay. Miamala waga anatuma labda ile ya pole, unaendeleaje?
Sasa tumaje hatuna mawasiliano. Mpaka tukiwa na mawasiliano tunaongea.
Okay. Lakini kuanzia sasa hivi sasa unatamani kuendelea na uhusiano naye?
Hapana, Nasibu mtu mzuri, ni rafiki yangu.
Labda wewe unajihusisha na nini? Shughuli zako labda ambazo unazifanya?
Mimi mfanya biashara na duka, nauza nguo na nini vitu kama hivyo.
Okay. Labda ungetamani nini ambacho Diamond akiweke kwako sasa hivi?
Asiweke chochote. Napenda tu anavyofanya mziki wake. Nafurahi mafanikio yake. Sababu hata mimi nilikuwa na msukumo mkubwa sana kwenye mziki wake. Nilikuwa namsupport, namwambia imba, usione aibu, nenda huku fanya hivi. Mwenyezi Mungu amejalia amefanikiwa.
Hapa viwanja vya Kijitonyama bwana, tumeweza kupata surprise kutoka kwa Diamond Platnumz, mwanamke ambaye alikuwa akimsumbua Diamond kipindi hicho Tandale. Leo hii Diamond amempandisha hapo. Kwanza hongera sana sana.
Asante.
Tuambie bwana, surprise ya leo Diamond ambaye amekuonyesha hapa, utatuambia?
Sijui chochote. Nimekuja tu kuangalia show. Ameniita. Na mara nyingi ananitaga naonaga aibu kupanda. Leo nimeona ni show love basi.
Na mara kadhaa labda kipindi hicho kabla Diamond hajawa Diamond, kweli ulikuwa unamsumbua mpaka akaamua kuimba nyimbo?
Kila mtu yeye anaongea kwa upande wake, mimi sijai kuongea. Na watu wengi wanataka niongee.
Ile kauli ya kusema kwamba alikuwa anakuona kama Beyonce inaonekana hapa sasa hivi ni kama miaka imesogea kidogo, lakini kipindi cha nyuma ulikuwa unaita sana.
Kwani wewe ukiniangalia unanionaje?
Mashallah. Beyonce ule mchanganya Diamond.
Alhamdulillah. Beyonce aloenda
Beyonce alienda age ambaye amemchanganya Simba la Masimba.
hajawahi kusema anampenda mtu mwingine zaidi yangu.
Acha basi.
Siku zote anasemaga anampenda Sarah kuliko mwanamke yoyote.
Maana mliwahi kuwa na mahusiano huko nyuma ya kimapenzi?
Tumeishi kabisa
Mmeishi kabisa.
kama mitatu,
Miaka mitatu. Ilikuwa mwaka
Kama unaweza kukumbuka vizuri.
2006, 7 mpaka na 9.
2006, 2007, 2008, 2009.
Maliza hapa nitashuka huko chini, tutakuwa tunakaa wote tunakunywa. Serengeti tunafurahi. Ben, let you have. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi, kama mapenzi bado. Doze, doze, man, doze, doze. Niambie kitu nasema. Hii nyimbo niliimba maisha yangu ya ukweli. Unajua nilikuwa najaribu kuimba, najaribu kuimba, lakini kila nikiimba vinyimbo vinakuwa vibaya stop. Kumbe nilikuwa bado kuna kiwango sijafikia, kulikuwa kuna maumivu lazima niyapate. Kwa kuna dada mmoja nampendaga sana. Na leo nimemuona yumo humu ndani. Yule pale, yule pale. Yule anakimbia, yule kule. Kamera, hebu mfuate yule pale. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Huyo. Huyo. Cameras, mbona simuoni? Cameras kwani ziko wapi? Nikupandishe. Njoo. Kamera nipandishe, njoo Onesma, pandishie wewe. Huyu dada anaitwa Sara. Huyu ndo sababu ya mimi kuimba nyimbo Kamwambie. Nimekaa hapa naimba nikamwona akasema si ndo yule jamani. Enzi zangu hizo. Toka Tandale huko huyu dada. Huyu dada mimi namheshimu kwa sababu naamini ni chachu ya mafanikio yangu. Aliniumiza moyo. Akafanya nikaandika hii nyimbo inaitwa Kamwambie. Sijamuona sio miaka mingapi, at least nimuone tayari mahali. Jina lake anaitwa Sara na ndio yeye alosababisha mimi nikaimba nyimbo hii. Na kama bahati leo hapa naimba na
Bongo Trendy TV.